Sisi mambo ya kuungana kama taifa tushagundua jambo la kutuunganisha la kwanza kabisa ni kushikanisha watu chini ya msingi wa kuboresha maisha yao kiuchumi. When people prosper economically, people get united. Kwa hivyo nataka kuambia wale ambao nasikia wakitupea msomo and lofty lectures on political stability and our unity as our nation. We want to tell them that we have discovered that the glue that keeps us together first is economic stability and economic prosperity. Two is to mobilize people not along their ethnic lines, but to mobilize people along common and shared agendas of economic prosperity. Sababu wengi watatupea lofty statements venye tunafaa kuungana, lakini yale unayosema sio yale unayotenda. Because you cannot be telling us about unity, yet you are mobilizing us along your ethnic lines and telling Kenyans to unite along ethnic lines, along ethnic parties, and behind their ethnic leaders. Lakini tukiongea mambo ya uchumi, sababu huelewi, wewe unataka kutukana watu. We want to ask, especially those of us who are here in Nairobi, sisi wote tuungane kama mahasla, tuongee mambo ya uchumi wetu, sababu Kenya itaungana kama sisi wote, kila mtu anaweza kujimudu kimaisha na uchumi bora.